Hola, haleluya. Sehemu hii ni sehemu ya 27, 28, 29. Na katika sehemu ya 26, 26 na 27, okay, hii ni ya 28. Tulikuwa tunajifunza sana kuhusiana na akili ya Kristo. Tumesema kwamba unayo akili ya Kristo. Kwa hiyo kama unayo akili ya Kristo, what does that mean? Kwa hiyo kwenye sehemu hii tutaendelea na kitu kingine. It means something to have the mind of Christ. Kuwa na akili ya Kristo ina maana fulani. So tuna move kwenye sehemu inayofuata baada ya kwamba kujifunza kwamba unayo akili ya Kristo vizuri sana, umeelewa, si ndio? You understand now that you have the mind of Christ. Then tuna move kwenda kwenye kitu kingine. And this time okay. Kwa sababu unayo akili ya Kristo, what you should do now is to renew this mind. So mtu ana akili mbili. I mean, ana ziko available akili mbili kwake. Akili mojawapo ni akili ya Kristo na akili moja nyingine ni akili ya mwilini tu. So what should the person do now? This becomes a paradox. Yani ni it is a paradox. So what am I going to do? I have two brains. Nina akili mbili yani. Kuna sehemu unaweza ukanifikiria kwamba huyu jamaa anafundisha nini, akili mbili maana yake nini? Kuna sehemu Bwana Yesu anasema mtu wa nia mbili. You know, it's Yakobo anasema mtu wa nia mbili. Nia mbili pale anaposema nia anamaanisha akili. Mtu wa akili mbili hawezi ku accomplish anything. Mtu wa nia mbili hawezi ku accomplish anything. So mtu ana akili hizi mbili. Okay, naongea kwa namna ya mifano. Ninamaanisha sasa you can subscribe to the mind of Christ but as well as your own mind. Akili yako ina kitu kinaitwa conscience. Akili ni faculty ya nafsi yako. Kwa kuna kitu kinaitwa conscience. I mean, sorry, is it conscious? Nafsi, kuna kitu kinaitwa na, kwenye nafsi ndo kuna akili. Sasa hiyo akili yako kazi yake ni kuyasoma mazingira yanayokuzunguka na kuya interpret, kuyatafsiri mazingira yanayokuzunguka kwa ajili ya kujidefend dhidi ya mazingira yanayokuzunguka ambayo ni adui yako. Sawa sawa. Au ni kwa ajili ya kusaidia mwili hatimaye kusurvive mazingira yanayouzunguka. Na hiyo akili unatumia milango, ina milango mitano ya akili ambayo ni macho, masikio, pua, mdomo. Milango minne yote ipo huku kwenye kichwa huku. Na wa mwisho sasa huko mwili mzima unaitwa hisia. I mean touch. Sasa sijui ni hisia. Ni mlango wa kugusa. Kwa hiyo akili hii ya kibinadamu kwanza kazi yake ni ku interpret mazingira. Ndio maana unakipokea kitu kinakwenda, kinatoka huko kwenye milango hii ya fahamu, kimeingia kwenye mwili wako, kinakwenda kuwa interpreted huko haraka sana. Very fast. That interpretation process is quite fast. Umeona? Kwa hiyo na ndio hiyo sasa hiyo akili haitoshi hasa kukusaidia kuweza kuyapambanua mambo ya Mungu. Hiyo akili haiwezi kukusaidia sana kuwa na ushirika na Mungu. Inakusaidia kidogo kujua kusoma Biblia, kwa sababu utasoma, utatumia macho, utasoma afu itaingia kwenye akili, lakini ukishasoma ile Biblia ikiingia akilini haitakuwa inafaa sana. Itakufaa tu kama itaingia moyoni sasa. So Itatoka huku kwenye akili iingie kwenye moyo. So sio lazima usome, unaweza ukasikia. Actually ni the main way of receiving faith is by hearing the word of God. Kwa kusikia mtu anapokea imani. Kwa ile ni akili ambayo ni ya mwilini, ina experiences za mazingira ya kimwili tokea mtu amezaliwa. We tokea umezaliwa, akili yako imejifunza watu wa dunia hii. The only understanding you have deeply, your mom and your dad. Ukizaliwa una uelewa wa mama mostly, kwa sababu kwa mfano mimi sasa I didn't have a dad at that time when I was born. He was not there. Alikuwepo mama. How long was she present? As long as she was, maana nimenyonya, baada ya muda then things happened, nikaanza kwenda kukulia kwa baba. So I have those experiences. They are stored in my mind, whether it is subconscious mind or they say it is subconscious part of my mind. The fears, hofu zile, yale mashaka niliyotoa huko, kule kubaguliwa baguliwa, kote kulikuwa stored kwenye hiyo faculty ya akili. Kule kutengwa, kule kukataliwa, kuonewa, everything was carefully arranged into my subconscious mind. Kule kutokuwa na, my father was not present, my mother was not present for a good amount of time. Sisi tuliishi na babu, yani mama alikuwa anakuja tu likizo. You see, that is an experience. Hiyo iko packed, inakuwa packed kwa mtoto. You know how dangerous it is kuwa, kuna neno zuri sana wanalitumia siku hizi, wanasema kuwaacha watoto. Unamchukua mtoto unampeleka boarding, mtoto mdogo ana miaka 3, 4, 5, 6, 7, 10, 10 na ngapi, unapeleka boarding kule, manake you cast that kid away from you, away from an important experience that should define the life of that person. Wanatumia neno kumuabandon, unamuabandon yule mtoto. Wewe unasema mimi nina shughuli nyingi, nina hela nyingi, kwa hiyo I won't have time for the family, so my family will go boarding. Wanaenda boarding, wakija they are strangers, complete strangers to you. Au wakiwa huko boarding, they are looking to fill up that gap, eh? That gap. They will always look to fill it up by looking for acceptance. Where are they looking for that acceptance? Where are they finding acceptance? Kuna mwanamuziki mmoja, sitaki kumtaja jina lake hapa for the angel's sake, ambaye nilikuwa namsikiliza wakati nikiwa nimepotea huko. I was lost also, and I would listen to him. Nyimbo zake nyingi zilikuwa zina mvuto kweli kweli. I mean, I identified with that person. Kwenye wimbo mmoja alikuwa anatoa ile rhyme yake inasema kwamba nilipotafuta watu wa kunikubali, hakukuwa na mtu aliyenikubali katika watu wema, lakini nilipoenda kwa wale violent criminals wanaitwa thugs, they accepted me, wakanipa taratibu za kuishi kwenye mazingira yao, na mimi nikawa violent criminal kwa sababu yao. But those people filled that gap wrongly, wakaijaza ile gap. Mimi nilivyokuwa shuleni nilikuwa nacheza sana mpira. Actually I was a very popular person. Okay, kucheza mpira labda hiyo ni one thing I put to feel, to numb my mind. Lakini nilikuwa pia napenda kujimingle na wavuta bangi, though I never smoked those things. Nilikuwa napenda kujimingle nao. Watu ambao sikupenda kujimingle nao ni walevi tu. I don't know why. Walevi hawakuwepo sana shuleni, lakini wavuta bangi walikuwepo. And therefore the way they were defining themselves, I mean, they kind of got it.
I mean, they kind of had some control of stuffs. Hata huyo mwanamuziki alikuwa ni mvuta bangi. He kind of got a, alikuwa na swaga lake fulani ambalo lilikuwa linafurahisha. That's how the young people are nowadays. Kwa hiyo vijana wa siku hizi ukitaka kuwapata, you have to somehow redefine how you get them. Kuna watu wengine wanafikiri, no, we stick to our old ways, you will not get the young people. And they are not that way kwa ubaya. Yani it's not kwamba kwa sababu ya ubaya tu wako vile. That is what surrounds them. Ndicho kinachowazunguka. Kwa hiyo abandoning people inawafanya wale watu, people like children, ina define the rest of those people's lives. Inawafanya akili zao, yani inaharibu akili zao the rest of their lives. Kuna matukio ambayo yakitokea kwenye maisha ya mtu yanakuwa stored kwenye memory yake the rest of their lives. Huyu mtu anaanza kuexhibit uchungu, anakuwa na uchungu tu. Me too, I had those things. Yani una uchungu na watu, kuna watu na walaumu tu, na walalamikia tu, na wakosoa tu. That is me. I'm that kind of a person. I'm not that kind of a person now. I've changed from that. I have intended and I have decided, no, I won't be blaming people. Lakini watu wanao, ukiwafuatilia, wanaolaumu laumu, wananungunika, wanalalamika, they think that everything should go around them. Walikuwa na uchungu, wamepanda pando la uchungu ndani yao. There's something in them that needs to be replaced. It is sitting at a wrong place. It needs to be removed and some right things must be installed in them. Hii ni habari njema sana. Kwa hiyo ngoja niendelee nayo katika sehemu inayofuata. Hii sehemu itakuwa ni sehemu ya 29. Taendelea na hii.